Lazima mmekaa, mmetafakari, mmetizama, mmepima na mkaona kwamba ipo haja ya kuwa na kikao kama hiki. Tukitaka tuwe na nchi ya amani, tuwe na Arusha ya amani, ya utulivu, ya mshikamano, ni waombe sana mjikite kwenye zile ahadi za mwana CCM. Kuna ahadi moja inasema, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu hiyo iwe ni kwa faida yetu wote. Nataka niwaahidi tu, Mungu akinipa afya njema, napenda nitumie nafasi hii kuheshimisha chama katika mkoa wa Arusha. Nitumie uwezo wangu wote kuheshimisha chama, kushirikiana na nyinyi, lakini kumsaidia Mheshimiwa mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku moja, na ninawaomba pandikizi lolote linalokuja kwa njia hii na jinamizi, mzikemee kwa nguvu zote na mkatae kwa nguvu zote. Hapo tutawaelewa. Lakini mkiacha, ni rahisi kufikiria hata kwamba humu ndani tunaendesha chombo ambacho sio chetu. Niwaombe sana muwe makini, na nina uhakika umakini mnao. Wote hapa ni watu wazima, ni watu ambao mna uzoefu, ni viongozi wa kutarajiwa. Humu ndani tunategemea na wengine tunawatengeneza hata kwa ajili ya kuelekea mbele zaidi. Hatuna hiana, hatuna mtafaruku na wilaya hata siku moja. Kubwa, tusimame kwenye taratibu ambazo nasema zipo kikatiba, kwenye kanuni zilizopo, michakato iliyopo, ili kuhakikisha kwamba chama chetu kiko salama na kinaendelea kuwa ni chama cha mfano, sio tu katika taifa letu, bali ni katika ulimwengu mzima tulio nao.
Mpaka tuje tukae sawa, ili mtu atakayekwenda kinyume, tukianza kuchukua hatua asiseme tumemuonea kwamba mimi nilikuwa sijui. CCM oye!
Alivyosema katibu wetu, umuhimu wa semina hii kwa njia moja au nyingine imetokea migongano, aidha kwa viongozi wetu wa chama au kwa viongozi wetu wa serikali au viongozi wetu wa chama na jumuiya zake. Tukatafakari ndani ya kamati ya siasa, tukasema hapa lipo tatizo. Hapo vipi? Hapo vipi? Tukakubali kwamba hapa lipo tatizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukasema ngoja tutafute mwarobaini wa tatizo hili tulilonalo. Tukasema mwarobaini pekee ni kuwa na semina ya viongozi, kila mmoja ajue nini nafasi yake kwa nafasi yake alionayo katika uongozi na mipaka yake. Wakati fulani kuna baadhi ya kata mwenyekiti kwa katibu wametunishiana misuli, diwani na mwenyekiti wametunishiana misuli, viongozi wa jumuiya wametunishiana misuli na viongozi wa chama. Tukasema kulikoni? Tukasema hapa ni ugeni au kuto kutambua nafasi yake aliyepewa au dhamana yake aliyepewa.
Kamati ya siasa tumelazimika kuitisha semina hii ya viongozi, na ndiyo tumeanza, tumewagawa mafungu. Tumepanga tuanze na viongozi hao wa kata, lakini baadaye Tutakwenda kwa viongozi wa matawi, lakini tutasema tutaenda mbali zaidi kwa viongozi wa mashina, kwa maana mabalozi wetu, na hata kamati za utekelezaji na kamati ya siasa. Kwa pamoja tutakaa tufanye semina. Wilaya yetu ina mambo mengi ya kupishana hapa na pale. Sisi tukatafakari tukaona inawezekana sababu ni watu kuto kujua majukumu yao ya kazi. Inawezekana baadhi ya wenye viti hawajui mipaka yao, makatibu hawajui mipaka yao, wenezi hawajui mipaka yao. Tukafikiri kwamba hayo inawezekana yakachangia hata migongano iliyopo kwenye kata. CCM oye! Kata nyingi zina migogoro. Sasa sisi tukaamini inawezekana migogoro mingi inachangiwa na labda mtu kuto kujua majukumu yake, mipaka yake ya kazi, kwamba mwenyekiti mipaka yako ni ipi, katibu mipaka yako ni ipi, diwani mipaka yake ni ipi. Kwa tukajiridhisha kwamba tukitoa mafunzo haya kila mtu tukamweleza mipaka yake ya kazi, tunaamini baadhi ya migogoro na migongano kwenye kata itapungua.
Wapo wapya waliochaguliwa kuingia katika nafasi hizi. Kwa hiyo kamati ya siasa ikaelekeza kwamba sasa tuitishe semina, na hii semina hii hatuishii kwa hawa viongozi wakuu wa kata na wajumuiya wa kata, bali tunaenda mpaka kwa wenye viti wa mashina, yani mabalozi. Lakini pia tutaenda kwa ngazi ya matawi, kwa maana wenye viti wa serikali za mitaa na viongozi wote wa chama. Lengo ni kuimarisha chama chetu, lengo ni kukumbushana wajibu na majukumu yetu na malengo ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Aisha Mbaraka, ni katibu wa CCM kata ya Levolosi. Semina hii ya leo tunaipokea hapa kutoka kwa viongozi wa wilaya. Semina hii itatujenga, itatusaidia hasa sisi viongozi wa kata kujua majukumu yetu na kujua jinsi gani ya kukitetea chama chetu na kusimamia serikali huko tulipo. Ili ujue majukumu yako kwamba wewe kama katibu unatakiwa ufanyaje, mwenyekiti anatakiwa ufanyaje, ila kila mtu asimame kwa majukumu yake, na baadaye kutakuwa hakuna migogoro na kila mtu atafanya kazi yake kwa uweledi na uaminifu. Ikumbuke uchaguzi wa chama ndani ya chama ulifanyika mwaka jana 2022. Kwa hiyo na baadhi ya wengi kama chama chetu kilivyo huru, wengi walioingia huko hawajui kazi za chama wanapoingia huko, na wengi hawasomi vile vitabu. Kwa hiyo tunapokuja kwenye semina hii kuna vitabu pia tunaelekezwa kama chama tuwe navyo na tuvisome, kwa sababu chama chetu kinaendeshwa kwa kanuni na katiba. Kwa hiyo vyote hivi tunaelekezwa hapa ili tuvisome na tuwe makini katika utendaji wa kazi zetu, ili tusitoke nje ya taratibu, maana chama chetu kina taratibu zinazoeleweka.